Waumini zaidi ya 50 wa huduma ya Fellowship Tanzania HUFETA wanadaiwa kuvamia na kuvunja sehemu ya ukuta ukumbi uliopo mtaa wa Mwanyanje, kata Igawilo, jijini Mbeya, katika mgogoro unaohusisha umiliki wa eneo hilo. Tukio hilo linadaiwa kuchochewa na madai ya waumini hao kuwa aliyekuwa katibu mkuu wa huduma hiyo, Frank Mgeni, amejimilikisha ukumbi huo kinyume cha taratibu za HUFETA. Waumini hao walifika eneo hilo wakidai kuwa ukumbi huo ni mali ya huduma na haukupaswa kumilikiwa na mtu mmoja, hatua iliyosababisha kuvunjwa kwa sehemu ya ukuta. Mgogoro huo unadaiwa kuongeza mvutano kati ya baadhi ya waumini na uongozi wa zamani wa huduma hiyo, huku waumini wakitaka umiliki na matumizi ya ukumbi huo kurejeshwa katika utaratibu wanaodai uliwekwa na HUFETA.
Leo tunaabudu kuta moja, unaangalia kulia, unazunguka moja, moja, mbili, tatu. Tunataka huduma yetu, tunataka huduma yetu, twende mbele, kuta zitaanguka. Tunataka huduma yetu, tunataka huduma yetu, tunataka huduma yetu, twende, twende. Yesu, tunataka huduma yetu, ndio. Yeah. Yes. Twende, twende, twende. Yes, ndio. Yeah. Huduma yetu. Polisi, usihangaike, tuna shida na ibada, hatuna ugomvi na wewe. Tuna shida na ibada, hatuna ugomvi na wewe. Tuna shida na ibada, hatuna ugomvi na wewe, hatuna ugomvi na wewe. Tuna shida na ibada, hatuna ugomvi na wewe. Yes, ndio, ndio, ndio. Yeah, tayari. Ukumbi wetu tunataka ukumbi. Tena bango hilo, bango, bango hilo nataka. Yes, ndio. Ehe. Ukumbi wetu ndio. Yes. Ndio. Yes. Basi natosha. Ndio. Basi ndio. Yes. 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 Wakina mama shuka kule kidogo. Onyesha wanawake na nyempo. Yes, ndio. Ukumbi. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Wetu ndio. Tunataka ndio. Yes. Joni, Joni hapa, Joni. Yes, yes, yes. Tunazunguka jengo. Yes. Twende, twende kule. Twende, twende, twende. Ukumbi wetu. Tunataka ukumbi wetu. Tunataka ukumbi wetu. Yes, jo, jo. Yes. Haiwezekani. Sisi tumejenga kwa gharama. Tumejenga kwa gharama kubwa. Tuliambiwa na mkuu wa wilaya aitusaidia, akatuambia ukumbi huu utafunguliwa, na mkuu wa wilaya alimwambia huyo OCD alimwambia mgeni afungue, lakini akakataa. Alikaidi agizo la mkuu wa wilaya, alikaidi agizo la OCD, alikaidi mkuu wa polisi, alikaidi. Leo tumeona uchungu wetu, tuingie wenyewe humu, kwa sababu anajifanya na kiburi huyo Frank Mgeni, anajifanya na kiburi. Tunaomba Mama Samia, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu, sikia kilio cha watu hawa, sikia kilio na machozi yetu. Tumetoa hela zetu, tumegharamia hela zetu, nimefunga madirisha haya kwa hela ya kwangu, nimepiga pembinizi kwa hela ya kwangu. Asionekana mtu mmoja anasema eti yeye ana hela nyingi, hatumuwezi kwa sababu yeye ana watu jeshi serikalini walio wakubwa. Dr. Samia tusaidie, kilio chetu kifike kwako.
Lakini kimefika kipindi mtu mmoja anasema hapa ni makwake. Samia tutazame, tumetoa michango mbalimbali. Tutazame Samia uko uliko, Samia uko uliko, tunakuita utusaidie. Wewe ndio mkombozi wetu, ndio mkombozi wetu. Inaumiza, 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 inaumiza. Watu wajane wametoa michango, yatima wametoa michango, leo inafika Frank anasema ukumbi ni wa kwake. Inaumiza, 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 inaumiza. Samia tusaidie.
Tusaidie Samia, tusaidie. Tusaidie Samia. Tunaomba utusaidie Samia.
Mke, tunaponunua huu ukumbi, tunaponunua uwanja, tulikopesha nyumba yetu, tuliweka rehani nyumba yetu, tukaenda tukakopa mkopo benki kwa ajili ya kuendelea kununua uwanja mahali hapa. Tumekopa mkopo mara tatu. Tulipokopa mkopo mara tatu, tumenunua mara ya kwanza tukawa tunanunua uwanja, mara ya pili tunajenga, mara ya tatu tumekopa benki, tunaendelea kukarabati mahali hapa. Sasa huyu Frank mgeni anasema ni wa kwake. Ukumbi ni wa kwake kivipi wakati wote hapa tulijenga wote, tumenunua uwanja wote, tumeenda kukarabati wote? Leo anasema ukumbi ni wa kwake. Anajitumia yasema hivi yeye kwa sababu ana hela, hatumwezi. Hakika Mungu aliye mbinguni yeye ni Mungu anayejibu kwa maombi. Yeye ni Mungu anayejibu. Tuliwekeza hayana vitu vyetu, tuliacha kujenga nyumba yetu, tuliacha kufanya kazi zetu kwa ajili ya kujenga ukumbi huu. Leo hii asema hivi ati ukumbi ni wa kwake. Tumekopa mkopo mahali hapa mara tatu, mimi na mume wangu. Tumeweka nyumba yetu rehani kwa ajili ya kununua uwanja mahali hapa. Mara ya pili tumeweka rehani nyumba yetu. Tulifanyia ibada pale nje. Watumishi wa Mungu walikuja wakafanya ibada pale. Amepewa nafasi kwamba afungue ukumbi lakini hakutaka. Amekaidi hadi serikali. Hapa tunasema amemkaidi Mama Samia. Anakukaidi wewe Mama Samia kwa sababu taarifa ilitoka kwa mkuu wa wilaya kwamba mahali hapa afungue, lakini hakutaka kwa ajili ya kiburi chake. Sasa leo tunataka ukumbi wetu atufungulie, sisi tuendelee kumwabudu Mungu mahali hapa.
Asante. Kwa majina naitwa James Makisunga, ni mwenyekiti wa Huduma Fellowship Tanzania. Nafikiri kutokana na swali lako ulioniuliza, kwanza niseme wazi kwamba tukio hili mimi kama mwenyekiti nilikuwa silijui, silifahamu, lakini nimepigiwa tu simu kwamba kuna mambo yanafanyika huku kwenye ukumbi, na ukumbi najua kwamba kweli ulifungwa tangu tarehe 11 mwezi wa 4 mpaka sasa, na mtu mmoja ambaye ni miongoni mwa waumini wenzetu alichukua jukumu la kufunga na akijitambulisha kwamba ni mali yake, lakini sio mali yake isipokuwa ni mali ya Huduma Fellowship. Kwa tumeendelea na ufuatiliaji na jambo hili liko mikononi mwa vyombo vya dola, wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kwamba shida iko wapi mpaka leo. Kwa hiyo jambo hili liko mikononi mwa vyombo vya dola na DC analifahamu na anaendelea kushughulikia. Kwa ufupi liko kwa sura hiyo. Kwa tafsiri halisi inaonekana ndani ya mioyo yao kuna kitu wanadai. Kuna kitu wanadai kwa sababu mara nyingi sisi kama viongozi na mwenzangu mtunza hazina wamejaribu sana kutuhimiza, lakini tukawaambia kwamba hili jambo liko linashughulikiwa. Na niseme wazi kwamba na linashughulikiwa kweli. Hata mkuu wa wilaya nalishughulikia, na wakati mwingi tunawasiliana hatua kwa hatua. Kwa tumejaribu kuwatuliza kwamba watulie, serikali iko kazini. Lakini inawezekana labda ni jaziba au wameona wao labda hatushughulikiwi, wameona wachukue wao maamuzi. Lakini sisi kama viongozi hatukuwatuma kwenye jambo hilo. Tulijaribu kuwasihi kwamba watulie kwa kadri ambavyo tulikuwa tunaambiwa na viongozi wetu wa kiserikali.
Emmanuel, umeshasema jengo lenu na nani tena Emmanuel?
Mimi nasikia kwamba ni la fellowship.
Wewe ndio umeniuliza mimi bwana, naona kwenye jengo lenu. Sasa mimi sina jengo letu, labda Emmanuel unisaidie hilo jengo letu liko wapi?
Labda pengine kuhusiana na hili unalifahamu?
Ndio, nimepigiwa simu na mwenyekiti, nalifahamu kwa maana kwenye jengo langu, sifahamu kwa maana ya jengo letu.
Okay, pengine ukweli ni upi kwenye hilo?
Sasa siwezi kuongea kwenye simu kwa sababu ya issue ilishatembea sana.
Ndio.
Na iko kwenye vyombo husika, kwa hiyo siwezi kulizungumzia.
Okay, pengine tunaweza tukakutana tukafanya mazungumzo kidogo.
Unapoongea na wewe nipo Dodoma.
Oho.
Ndio mkuu.
Unarudi lini?
Siwezi kujua kwa sababu huku niko kikazi. Kwa nafikiri siwezi kulizungumzia kwa sababu liko kwenye ofisi mbalimbali ambako lipo, kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote kwa sasa.
Okay, asante.
Ila kwa ufupi ni eneo langu, wavamizi nimepiga simu wamevamia, kwa hiyo nafikiri taratibu zingine zitachukuliwa kulingana na utaratibu uliotumika.
Nakushukuru sana.
Asante Bwana Emmanuel, Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Hakimu Ndambo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mwanyanje, kata ya Igawilo. Ni kweli huduma hii ilianzishwa na watu wachache, niliokuwa nawatambua watu kama wanne ndio waliokuwa wanahusika na hii huduma, lakini wametoka nayo mbali kidogo. Hii huduma hawakuanzia hapa, walianzia maeneo mengine, lakini baadaye walikuja walinunua hapa na wakaanza ujenzi na hatimaye wakakamilisha ukumbi. Lakini imekuja sintofahamu hapa baadaye, nilipokea taarifa kwamba huduma hii imestopishwa na kuna maaskari wanalinda hapa, kwa maana kwamba asisogee mtu wa aina yoyote. Nilipojaribu kulifuatilia hilo nilipata majibu, na aliyekuwa ameleta wale maaskari wa kulinda hapa alikuwa ni mtumishi Frenki Mgeni ambaye pia namfahamu, ni mkazi wa mtaa huu, lakini pia ni mmoja kati ya wanahuduma wa hii fellowship ambao wanatumia jina la The Hall of God. Baada ya kustopisha wale wenzie waliamua kuchukua hatua kwenye baadhi ya viongozi wao wakubwa wa kikanisa, na baadaye walifika kwa mkuu wa wilaya ambako hata mimi nilifika huko pia. Lakini jibu la mwisho la kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya aliwaambia waende mahakamani ndiko kutajulikana kwamba hii huduma ni ya nani, ni nani mwanzilishi na inamilikiwa na nani. Sasa mimi niliamini wamekwenda mahakamani. Mpaka muda huu nashtuka tukio hili linaendelea la uvunjwaji, ni kwamba majibu ya mahakamani sikuyapata.